Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13, tunamsikia Paulo akihubiri kwa nguvu, akieleza jinsi Wayahudi walivyokosea kumuua Yesu, Bwana wa uzima. Anawahimiza kwamba wamwamini yeye, sababu kama Yesu anavyosema kwenye somo la Injili, yeye ni njia, ukweli na uzima. Zipo njia nyingi za kupeleka sehemu mbalimbali, lakini njia ya Yesu inapeleka kwenye uzima. Na katika somo la Injili, basi Yesu anatoa wosia wake kabla ya kuingia kwenye mateso. Anawapa wanafunzi wake, anamwambia Tomaso pamoja na Filipo kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima, na anasema yeye anaenda kutuandalia makao, ili pale mahali ambapo atakapokuwepo na sisi tuwepo na ninyi mwepo. Sio rahisi sana kwa mtu kukaribisha sehemu ambapo yeye yupo, sehemu ambapo ameweka vitu vyake, sio rahisi sana. Lakini Yesu hana uchoyo wowote. Anasema pale nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Anataka pale atakapokuwepo yeye na sisi tuwepo. Ni upendo mkubwa sana. Yesu anatushirikisha hata kile kilicho cha kwake, kwamba sisi tuwepo pale mahali ambapo yeye yupo. Mara nyingi watu hawapendi uingilie kwenye vitu vyao binafsi. Pale mahali ambapo yupo hataki mtu mwingine aingie hapo, anataka yeye atawale, aonekane ni wa juu na nini. Lakini Yesu yupo tayari kutukaribisha tuweze kukaa pale mahali ambapo yeye yupo. Maneno haya ni wosia mzuri sana, unatoa faraja. Ndio maana Paulo anakazana kwenye somo la kwanza watu waweze kumfahamu Yesu, waweze kupata hii faraja, kwa sababu duniani yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kukatisha tamaa usipofarijiwa na mambo kama haya. Kuna watu ambao wameteseka tangu wamezaliwa, wanahangaika, pengine wanahangaika na zaa mtoto, anasomesha, anahangaika naye, analipa ada, anafika mwishoni mtoto anafeli, mtoto anarudi tena nyumbani, anakuwa tena tegemezi, baba anaendelea kuhangaika naye, kuhangaika naye mpaka mwisho wa maisha yake anakufa. Sasa mtu kama huyu, maneno ya kumfariji ni haya ya Yesu kwamba usijali, nyumbani kwa Baba kuna makao, utaenda kupumzika. Lakini pia wapo wazazi ambao pengine wamesomesha watoto, baada ya kuwasomesha watoto wamekimbilia mjini, wamewasahau kabisa, wamebaki tu wanaendesha mikokoteni huko, wanaenda kufanya barua kwa watu, nyumba inavuja kama mvua zinavyonyesha sasa hivi, mvua inavuja, hawatumii chochote, mzazi anahangaika tu, panya amezidi ndani, uzee umeshaingia. Kwa kweli sio jambo zuri kuwaelekeza wazazi na sio baraka kwa mtu yeyote ambaye amefanya hivyo, basi ajirudi na aweze kuwatunza wazazi wake. Lakini mzazi kama huyu utamwambia maneno gani? Maneno haya Yesu kwamba nyumbani kwa Baba kuna faraja, kuna kitulizo. Asifikiri ndio hapa duniani mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anatoa wosia huu na sisi tujifunze, huwa tunaacha wosia gani kwa watu? Lazima ujiandae, kuna siku moja utaondoka. Unaacha wosia gani? Lazima uongee maneno mazuri, usiache laana. Ukiwa kitandani unaanza kulaani, tukana, kusema naomba nikifa mtu asihudhurie mazishi yangu na nini, nikifa nisizikwe sehemu fulani, sitaki kwa sababu ukoo huu ulinichukia sana, naomba nizikwe sijui Iringa, sijui nizikwe wapi. Usiendekeze chuki, toa wosia mzuri, samehe hata kama ulikosewa, samehe, azikwe pamoja na mume wako, andaa na mke wako, familia yako, acha kujitenga, usiseme maneno ambayo ni ya kulaani. Toa wosia mzuri na wa faraja ya kuwatia pia matumaini wale waliobaki ambao wapo hai. Lakini pia ndugu zangu, wale ambao mnahangaika na wagonjwa, kutunza wagonjwa ndugu zenu, kuna wakati pengine mnafika mahali mnakata tamaa, unaona kama yani wewe umeumbwa mtu wa kuteseka tu. Nikutie faraja kwa maneno ya Yesu kwamba Yesu anakufariji, yeye anakuandalia makao, yeye ni faraja yetu, yeye ni njia. Endelea kumwamini, endelea kumwekea matumaini yako yote, yeye atafanya jambo, hata pale mahali ambapo watu wanafikiri ndio mwisho wa kila kitu, bado hata baada ya kifo kuna faraja kubwa sana ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuahidi pale atakapokuwepo na sisi tuweze kuwepo. Basi nawatakia siku njema, Bwana atufariji. Hata wale ambao pengine mmebomokewa na nyumba zenu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, wale ambao pengine hamna msaada, mjue Bwana Yesu yupo. Yeye ni faraja yetu ya kila siku.
Kuna ambao pengine nimeona pengine wanalia, wanasema sasa katika uzee huu nitajengaje nyumba na nini. Mungu ana uwezo wa kuleta msaada usipofikiria. Nakutakia faraja hii ya Kristo ikutie nguvu, uwe na imani. Yeye ni faraja yetu, hakika hatatuacha. Nakutakia siku njema yenye baraka.